Nchi yetu imefanya utafiti mbalimbali na ikaona kuna umuhimu wa vyakula vinavyoliwa na Watanzania, watu wajifunze kupangilia mlo wa chakula ambao ni chakula kamili chenye virutubishi vinavyotakiwa. Sasa kazi hiyo inaweza ikafanyika kwenye ngazi mbalimbali. Ndugu zangu Wanatanga, kule nyumbani mnapolima chakula mnaweza kuwa mnalima na mnakipangilia kula, na wala sio lazima kiwe kimeungwa sana ama kimefanywa nini, lakini ni aina ya mboga unayokula, maboga, viazi, dagaa, wenyewe mko ziwani huku, samaki. Mkivipanga vizuri mtajikuta mnakula vyakula bora, lakini vina lishe nzuri na inaofanya mnakuwa na afya nzuri. Sasa tuna shida kwenye utaratibu wa kuandaa baadhi ya vyakula ambavyo vinaliwa na watu wengi, ikiwemo unga wa mahindi. Huko nyuma wazazi wetu kwanza walivyokuwa wanaandaa unga ilikuwa ni tofauti. Walikuwa wanajitahidi kuhakikisha unga unakuwa na viinilishe, unakuwa na virutubishi. Hapo katikati mnakumbuka akina mama walikuwa wanakoboa mahindi, wanayaloweka, wanayaosha, yanakuwa meupe, alafu ndio wanasaga. Kumbe pale wanakuwa wameondoa virutubishi vyote, kinachoenda kuliwa pale hakina maana kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo sasa hivi tumekuja na utaratibu wa kutayarisha unga unawekwa virutubishi. Mtu anapokwenda kula anaenda kula chakula ambacho ni mlo kamili ambao una virutubishi vingi. Sasa tumefanya nini kama serikali? Leo tumekuja kuzindua mpango hapa Tanga, mpango ambao hawa wenzetu wanaosindika unga, shirika la Gain limeamua kusaidiana na serikali. Unga utakaokuwa unasagwa kwenye mashine hii na mashine nyingine ambazo ni lazima tuzifikishie hizi mashine ndogo ndogo za kuchanganya virutubishi kwenye unga. Unga wa hapa utakuwa ni unga bora. Watakaokuwa wanakula unga wa hapa umechanganywa madini zinazotakiwa katika unga ili kujenga mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Wanatanga, sasa unapokwenda kununua unga, uwe unga wa ngano, uliza una virutubishi. Unaenda kununua unga wa mahindi kama hivi, uliza, je, umeongezwa virutubishi? Lakini ukienda kununua chumvi, tumekubaliana chumvi nayo inawekwa madini joto. Usinunue tu chumvi bora chumvi, uliza ina nini? Ina madini joto. Kwa hiyo akina mama wajawazito hawatatupa mimba, watoto watakaozaliwa hawatazaliwa na ile migongo wazi. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana ndugu zangu Wanatanga. Kwa Mheshimiwa Waziri hapa amesema mashine ziko nyingi, na kweli tumeona wazalishaji wakubwa akina Bakhresa wao wanajitahidi wote, sheria imewabana, wanaweka virutubishi. Unga unaotoka Bakhresa, 21 Century na wengine hao wanafanya, lakini hao wadogo shida ni kupata hizo mashine. Ukiingia hapa utaikuta hiyo mashine, unga unatoka unachanganywa hapo hapo, unatoka unachanganywa. Sasa sisi kama serikali tuna majukumu pia kuomba VETA, kuomba SIDO, kuomba COSTECH na wadau wengine watuzalishie hizi mashine ndogo ndogo ziweze kutumika na wazalishaji wadogo wadogo waweze kuongeza hivi virutubishi. Na vikiongezwa hivi virutubishi, nyinyi wenyewe Wanatanga mtaona. Sasa hivi kuna magonjwa ya mlipuko, sijui mafua makali, sijui nini, lakini tungekuwa tunazoea kula malimau, kula machungwa, kula maboga, kula viazi vile vya njano, haya tupati. Kama tunazoea kula mboga za majani, nyie mna mboga zenu za asili huku, siku hizi watu hawali. Kwa hiyo tungekuwa tunakula hayo aka mwenzangu, wala haya magonjwa hayatupati ovyo ovyo. Kwa hiyo hiyo ni kampeni, naomba tuungane na serikali, tujue yako tunayoweza kuyafanya sisi wenyewe mjini. Hapa Tanga, hata kwenye nyumba yako unaweza kulima bustani kwenye viroba, ukapanda mboga zako kwenye viroba, ukapanda viazi vyako vya njano kwenye nini jamani, kwenye viroba vyako. Kwa hiyo inawezekana kina mama wenzangu. Kwa hiyo niwaombe hata kina mama, sasa mtakapoanza kuuza unga, jitahidini kuuza unga wenye virutubishi za virutubishi bure, ili kuhamasisha mashine nyingine waunde ushirika wao, waanze kununua hivi virutubishi. Kama serikali tutataka kujitahidi kujenga mashine ya kutengeneza kujenga viwanda vya kutengeneza virutubishi humu humu nchini ili viweze kuenea kwa wazalishaji wote. Niwaombe halmashauri wanunue hizi, halmashauri wahamasishe shule zetu zianze kununua unga wenye virutubishi ndio ziende zikapeleke kwa watoto wetu kwenye mashule.
Nitoe wito kwa ndugu zangu wa Tanga, tule ugali, lakini ugali ambao umetokana na unga wenye viinilishe.
Ili kuimarisha afya zetu pamoja na za watoto wetu. Tukiwa na afya bora, maana yake pia tutaweza kufanya kazi, watoto watasoma vizuri shule, lakini pia kazi za kilimo na uvuvi zitaendelea vizuri. Kwa hiyo kula ugali, lakini ugali wenye viinilishe kwa ajili ya afya bora.